Watoto wa mjini wanasema haijaisha mpaka iishe. Kama ulizani kwamba tumemaliza, bado hatujamaliza. Bado hatujamaliza, bado maelekezo yako mengi, bado majukumu yako mengi sana. Na kama mtayapuuza basi myapuuze. Lakini mwisho wa siku mtajua kabisa kwamba kile tulichokizungumza ndicho hicho hicho kinakwenda kutendeka. Alichukuliwa katika maono, nikawa naona watu wakilia sana. Umati wa watu ulikuwa ni umati mkubwa sana. Na umati ule nikawa naona watu wamelia kwa dakika mbili tu. Alafu baadaye nikawa naona wanatawanyika, kila mmoja anaenda kwa sehemu yake. Nikawa najaribu kujiuliza hichi ni nini ambacho ninakiona. Nikasikia sauti ikiniambia ya kwamba hichi unachokiona hapa pana msiba. Wakati sauti hiyo inaniambia, na mimi kama mwanadamu ikabidi nianze kufikiria kwamba kama msiba, mbona imekuwa ni dakika chache sana kwa watu kukusanyika katika msiba huu na then kutawanyika. Nikawa najiuliza maswali mengi sana. Lakini baadaye ile sauti iliyokuwa ikinisikilizisha katika masikio yangu ikanichukua katika ulimwengu wa roho. Nikawa naona tena kitu kingine, nikawa namuona msanii Diamond Platnumz ana perform katika jukwaa kubwa sana, ni hapa hapa nchini Tanzania. Na watu walikuwa katika shangwe, walikuwa wakifurahi, na watu hao nilikuwa nawaona kana kwamba wote wamevaa mavazi ya kijani. It means kwamba katika hali ya kawaida niligundua kabisa kwamba huu utakuwa ni mkutano wa kisiasa. Kwa hiyo sikuwa na doubt kwa sababu katika mikutano mbalimbali ya kisiasa wagombea huwa wanapenda sana kuwatumia wasanii ili kuwaweza kuwavuta watu ili waweze kwenda kusikiliza zile sera ambazo mgombea kwa namna moja au nyingine anaweza akawa anazinadi. Kwa hiyo nikamwona Diamond Platnumz ameanguka. Baada ya kuanguka akapelekwa hospitali. Baada ya kupelekwa hospitali machozi yakaanza kunitoka. Nikawa namuonea Diamond Platnumz huruma sana kwa kile ambacho nilisikia anaambiwa. Kuna vitu vigumu sana ambavyo Diamond Platnumz ameambiwa wakati amepelekwa hospitali. Sasa kwa sababu yeye ni mwanadamu ambaye ameshazoea raha, ameshazoea kuimba Bongo Flava, kama tunavyojua kabisa kwamba Bongo Flava sio mziki ambao unamtukuza Mungu, ni mziki ambao unamtukuza na mashetani kwa asilimia zote, naweza nikasema, kwa sababu moja ya mashairi ambayo waimbaji wa nyimbo za Bongo Flava huwa wanaimba sana sasa, wanaimbia kuhusu mapenzi manini. Hata sisi zamani tulikuwepo huko katika zama za ujinga, tulikuwa tunapenda sana kuimba nyimbo za Bongo Flava. Lakini kitu ambacho nataka unielewe ni kwamba Diamond Platnumz alipewa assignment ngumu sana wakati yupo katika hospitali na ameanguka katika ule mkutano ambao alikuwa anawaburudisha watu na watu walikuwa wanaruka. Kwa hiyo baada ya Diamond Platnumz kuanguka, viliendelea tu vitu, lakini watu wakawa hawana amani. Kwa hiyo ilitakiwa waondoke, kwa sababu nilikuwa nawaona si watu tu ambao wamevaa mavazi ya kijani, bali kuna watu wengine ambao pia walikuwa wamevaa tu mavazi ya kinyumbani ili kwenda kumuona Diamond Platnumz. Lakini baada ya kuanguka katika lile jukwaa, nikawa naona anapewa maelekezo magumu ambaye kwake ilikuwa ni assignment ngumu sana. Na alipokataa ndipo mimi machozi yalianza kunitoka. Ndugu zangu, tukiwaambia watu muokoke, mumpende Yesu, tunamaanisha huwezi ukaacha dhambi kwa jitihada zako mwenyewe. Huwezi kuacha dhambi kwa kutumia nguvu zako. Unahitaji nguvu ya ziada ya kuita damu ya Yesu, ya kuita jina la Yesu ili liweze kukuokoa na maovu yako. Ukisoma katika ile Matendo ya Mitume utaelewa jinsi ambavyo Petro alienda akawashuhudia wale watu ambao walikuwa wanamshangaa kana kwamba ule muujiza wa kumuinua kiwete ameufanya yeye. Petro akahubiri pale akasema, huu muujiza sijaufanya mimi, bali huu muujiza ameufanya yule Yesu Kristo ambaye mlimkabidhi kwa wazee ili waweze kumtesa, wakamsulubisha. Na kwa sababu hiyo basi Mungu alimfufua na ameuisha jina lake tena ili liweze kuwaokoa na maovu yenu. Kwa hiyo kuna watu ambao wanasema kwamba wataacha dhambi kwa nguvu zao wenyewe. Nakwambia ndugu yangu, unajidanganya. Unajidanganya.
Dhambi huwezi ukaziacha kwa nguvu zako mwenyewe. Sasa naomba niendelee na kile kitu ambacho kilikuwa kinaonekana. Baadaye Diamond kukataa vile, alipewa siku tatu. Alipewa siku tatu. Naomba unielewe vizuri kabisa. Huu ni unabii ambao yani kama utafanikiwa kusambaza video hii ikamfikia Diamond Platnumz, naomba imfikie, kwa sababu unabii ni kitendo kilichopita, kilichopo na kinachokuja. Kwa huu unabii ambao nimeweza kutoa hapa ni unabii ambao unakuja, kwa sababu tukumbuke kabisa kwamba mambo ya kampeni haya ni bado, lakini tunategemea huko mbele kwamba mambo ya kampeni yataanza na kila mmoja atanadi sera zake hivyo, na wasanii wataitwa. Kwa hiyo Diamond alipopewa siku tatu, yule aliyekuwa akinisikilizisha sauti yangu akaniambia, tazama sasa tunaenda kutoa uhai wake. Nikawa naona Diamond Platnumz baada ya zile siku tatu uhai wake unachomolewa. Na nikasikia maandiko yakisema kwamba heri wafu wanaokufa katika Bwana, maana matendo yao yanafuatana nao. Kwa hiyo ndugu yangu unayenisikiliza hapa, be careful sana. Maono haya nimekuletea ili uweze kujifunza kitu hapa. Unajua ukishaanza kuwa mtu wa masuala ya duniani, shetani anakupeleka mbali sana, kiasi kwamba anaweza akatokea hata Mungu, lakini bado usiamini kwamba ni Mungu, ukaendelea kutamani masuala ya dunia hii. Maandiko yanasema dunia inapita na kila kilichopo katika dunia kinapita. Na mtu ukipenda mambo ya duniani, kumpenda Mungu hakupo ndani yako. Kwa Diamond Platnumz katika yale maagizo aliyokuwa anapewa, alipokuwa akikataa, ndipo nikaona wamempa siku tatu na wakaweza kuchomoa uhai wake. Tumuombee rehema na toba Diamond Platnumz. Sasa baada ya pale ndipo nikapelekwa kule sasa ambako watu walikuwepo, alafu baada ya dakika mbili wakaweza kutoweka. Nikawa naona kabla ya kupelekwa kule sasa ambako watu walitawanyika, it means katika msiba wa Diamond Platnumz, kabla sasa nikawa naona vyombo vyote vya habari, media kubwa kubwa zikitangaza like kama breaking news, yani taarifa ya kushangaza ya kwamba Diamond Platnumz hatuko naye, Diamond Platnumz hatuko naye. Kwa hiyo sasa kitu ambacho kilitokea ndo nikawa naona sasa watu hawaamini kwamba Diamond Platnumz hawako naye tena. Hawaamini kama Diamond Platnumz hawako naye tena. Sasa nikawa naona ndio wanakimbilia kwao pale Madale, Tandale sijui Madale hivyo, mimi sijui. Nikawa naona wanakimbilia pale kwa sababu mimi nilikuwa naona tu msibani ila siyajui maeneo. Kwa hiyo nikawa naona pale sasa watu wanakimbilia ili kwenda kujihakikishia, je, kweli hizi taarifa tunazozisikia ni za kweli? Na kila mmoja alipokuwa akifika pale akiambiwa ni kweli, alikuwa akiondoka. Ndipo nilipokuwa naona mitandao ya kijamii imechafuka na watu walikuwa wanaandika kifo ni kifo tu. Mungu akusaidie Diamond Platnumz. Mimi nakuombea toba na rehema, ili atakapofika majira haya Mungu agailishe hasira yake yasije akakupata, kwa sababu hasira ya Mungu ni kali sana. Lakini pia Mungu ni Mungu wa upendo na ni Mungu wa huruma, anaweza akakuhurumia. Ndugu yangu unayenisikiliza, omba kwa ajili ya Diamond Platnumz. Omba sana, omba sana, kwa sababu Diamond Platnumz anapewa assignment ya kwamba anatakiwa aache nyimbo za Bongo Flava aanze kutangaza Injili, lakini Diamond Platnumz anakataa. Na mpaka sasa hivi naongea hapa, Diamond Platnumz atakuwa anajua hichi kitu ambacho nakiongea, ya kwamba amepewa ujumbe wa kwamba anatakiwa ahubiri Injili, lakini bado anakaza moyo. Sasa maandiko yanasema aonyoe mara nyingi, akishupaza shingo atavunjika. Mbarikiwe sana nyinyi watu mnaonisikiliza mahali hapa. Amen.